Wewe endelea tu kukuwa good in bed. Wewe mwanaume, wewe endelea kukuwa good in bed. Endelea kukuwa good in bed na huna pesa. Wewe chimba hiyo mattress kabisa ikuwe na shimo ndani yake. Hauna pesa na unasema ati wewe ni good in bed. Endelea kukuwa good in bed, utakufa maskini. Utakufa maskini na nini sikudanganyi. Endelea tu kuwa good in bed. Kuna wanaume hapa nje, they are poor in bed but they have money. Tafuta pesa, wachana story ya wanawake. Kuna kitu mwanamke anakusaidia nayo. Hawa wanawake kuna kitu wanakusaidia nayo. Kukuwa good in bed inakusaidia nini? Tafuta pesa. Wanaume are poor in bed but they are billionaires. They are billionaires. They are building ghorofas here in Nairobi, skyscrapers. Kwani wewe ndio unataka kukua hii, unataka kukuwa engineer ya wanawake? Itakusaidia nini? Hao wanawake utakufa utawaacha hapo bwana. Endelea kukua good in bed, utakufa maskini. Sikudanganyi. Endelea kuwa good in bed. Miaka inasonga. Saa hii uko na 33 years, next year utakuwa na 34 years. In the next 10 years to come utakuwa na 43 years. You are approaching your grave. You are going to die when you are poor. Endelea kuwa good in bed. Hao wanawake kuna kitu watakusaidia nayo. Watakusifu. You are good in bed and you are poor. Nonsense. Shika hii ingine. Acha nitoke hiyo side. Toke hiyo side. Wewe unaingiaga kazi asubuhi na mapema, unaenda kazi asubuhi. 6 ushaingia kwa kazi ya mtu, umenyenyekea mbaya sana. Mpaka mkubwa anashangaa siku hizi mbona anakuja mapema. Anakusifu, anakuambia ati wewe unafanya kazi na bidii sana na kuongeza mshahara. Kumbe unaepa landlord na agent. Huyu anaepa landlord na agent. Anaepa tu landlord na agent juu akionekana kwa hiyo ghorofa. Hiyo siku ndio anasafirishwa anatoka kwa hiyo ghorofa. Hujalipa rent miezi 3 unaepa landlord. Huyu jamaa anaepa landlord na agent. Si ati anakuja kazi mapema juu ya kupenda kwake, hapana. Ni mashida ako nazo mingi. Wacha kusifu mtu kwa mashida zake. Mdosi. Wacha kusifu mtu kwa mashida zake. Lipa huyo mtu mshahara aende alipe rent. Alienda alipe rent. Ako na shida na agent, akiona agent ni enemy wake, akiona landlord ni enemy wake. Huyo mtu ako na mashida mingi, ndio kwa maana inabidi by 5 ameamuka, 6 hayuko hapo, ashafika kwako. Ako kwa kazi yako, wewe unamsifu na kumbe inamkula. Jamaa anatembea na depression kila mahali akienda. Anatembea tu ako na depression, anaongea tu peke yake. Sasa muulize, hawezi kuambia. Muulize mbona kitambo alikuwa anakuja leta, sasa anakuja mapema. Hajalipa rent miezi 3. Bibi anaongea kwa nyumba kama redio. Anaongea kama redio. Hata ufa inafanya bure. Bibi anaongea kwa nyumba mbaya sana. Mulipe huo mtu pesa. Agent na landlord wanamngoja chini na anakaa 7th floor. Wanamngoja pale chini. Inabidi ameamuka mapema sana. Aende before watu wafike kwa hiyo ghorofa. Juu anatafutwa, wanataka ame aende. Wanataka ame aende. Miezi 3 amekufanyia kazi na hujamlipa. Surely does it really make sense? It doesn't make sense. Mulipe pesa yake, apati haki yake, hata alipe nyumba. Watu kama hao wanaamkanga mapema juu ya mashida zao. Ndio inawaweka waamuke mapema sana, waende kazi kwa kazi yako, aende nyenyekee huko. Anafanya kazi yako na roho mbili, atakuibia. Atakuibia, utalilia nani? Atakuibia. Oh. Useme tu sikuambia, atakuibia. Nani? Sikudanganyi. Mulipe pesa zake. Mulipe pesa zake, hata alipe rent. Aenda alipe rent, aweke watu wake wakule vizuri. Wacha kukua hivyo unapiga kona kona na pesa ya mfanyikazi. Mlipe pesa yake. Ikifika wakati ya salary uko na story mingi. Mulipe huyo mtu pesa yake alipe rent. Awache kutoka kwa nyumba mapema akienda kwa kazi yako.